Dakta mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami. Naam, chini ya mwaka mmoja tangu ahadi za kupunguza matumizi ya serikali, takwimu za kushangaza zimeibuka zikionyesha kuwa Ikulu ya Rais inatumia mamia ama mamia ya mamilioni ya fedha kwa chakula cha mchana wakati wa sherehe za kitaifa. Matumizi haya yanaendelezwa wakati wananchi wanaendelea kukabiliwa na kupanda kwa gharama ya maisha, ukame na huduma hafifu za umma. Grace Ng'ang'a anaripoti.
Directing for immediate further austerity measures to reduce expenditure, starting with the office of the president.
Chini ya mwaka mmoja tangu Rais William Ruto kutoa ahadi za kupunguza matumizi ya serikali, taarifa za kushangaza kutoka kwa msimamizi wa fedha wa Ikulu Katoo Ole Metito zimefunua kiwango cha matumizi ya sherehe kwenye Ikulu. Metito aliambia kamati ya bunge ya utawala na usalama wa ndani inayoongozwa na mbunge wa Narok Magharibi Gabriel Togonyo kwamba takriban shilingi milioni 123 hutumika kwa chakula cha mchana pekee katika kila moja ya sherehe tatu za kitaifa ambazo huongozwa na rais, ambazo ni sikukuu ya Madaraka, Mashujaa na Jamhuri.
When you talk of what happens, the cost of the tents, hosting them, the food, a lot of it. So that's why I'm saying it cost 123 million.
Hii inamaanisha kwamba takriban shilingi milioni 369 kwa mwaka hutumika kwa chakula cha mchana pekee. Hii ni takwimu ya kushangaza hasa katika nchi ambapo wananchi wanakabiliwa na bei za vyakula zinazopanda. Kwa kima hicho cha shilingi milioni 123, wahandisi wanasema kwamba kwa wastani wa shilingi 800,000 darasa lililokamilika na vifaa vyake vya kujifunzia na meza linaweza kujengwa. Hii inamaanisha kuwa kwa siku moja pesa hiyo inaweza kujenga madarasa 153 na kwa mwaka mzima madarasa 461. Badala ya uwekezaji huu unaoleta mabadiliko, pesa hii inaishia kwa chakula cha mchana. Hali hii inaibua maswali kuhusu kipaumbele na uwajibikaji. Mwaka uliopita Ikulu iliomba shilingi bilioni 18 lakini ikapokea shilingi bilioni 8, ikiacha pengo la shilingi bilioni 10.
Because the unique functions of State House, coordinating and ensuring that the president performs his constitutional duties, you cannot stop implementing those functions because you were not allocated resources. That ends, you use the other way of requesting using Article 223.
Hii inatokea huku zikiwa zimeibuka taarifa kwamba Ikulu tayari imetumia shilingi bilioni 10.4 katika miezi 7 ya mwanzo wa mwaka wa fedha wa mwaka 2025/26, takriban robo ya zaidi kuliko bajeti yake ya mwaka mzima. Taarifa hizi zinazua maswali kuhusu ni wageni wangapi wanaweza kuelezea matumizi haya ya kifahari.
And the minimum number of guests who attend these functions is 4,500.
Katika taifa linalokabiliwa na ukame, njaa na changamoto za kiuchumi, ahadi za rais za kupunguza matumizi sasa ziko hatarini na wananchi wanastahili majibu. Grace Ng'ang'a, KTN.
Ukitafakari hayo, yamkini watu 52 hupatikana.